Tukaweza kukutana katika nyumba miongoni mwa nyumba za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu Waislamu, Sheikh Hafidh hapa amezungumza kazi zaidi ni kuhifadhi ile hija yenyewe. Ibada tunatenda sana, lakini ukishakutenda ibada unatakiwa uhifadhi, kwa sababu unaweza ukaitenda ibada baadaye ikawa habaan manthura. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'an kwamba wapo watu wamefanya waliofanya, kisha matendo yao yakawa ni mapumba matupu, hayana maana. Ni kwa sababu wameshindwa kuihifadhi zile ibada zake. Hija ni ibada ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameizungumza akasema, man hajja walam yarfuth walam yafsuq rajaa min dhunubihi kayaumi waladathu ummu, yeyote atakayefanya hija halafu hija ile hakuiharibu hija yake katika yale mambo ambayo yanaharibu hija, hakufanya lolote katika hayo, ikawa hija yake imekuwa iko sahihi, basi atarejea kutokana na madhambi yake ambayo alitangulia kuyafanya kabla ya hija, toka alipobaligh mpaka siku alofanya hija, yeye ameshatenda madhambi mengi. Sasa fadhila ya hija na utukufu wa hija, ikiwa hija imekubaliwa, basi utafutiwa madhambi yako yote na utarejea kama siku uliozaliwa na mama yako.
Allah.
Allahumma ij'alna minhum.
Amin.
Mambo kama haya wengine wanapata bishara mapema hapa duniani kwa ndoto wanazoziota wao wenyewe au wanaootewa na wengine. Mara moja kuna shekhe miongoni mwa mashekhe na maulama wa Saudi Arabia, alikuwa yupo katika TV anajibu maswali. Katika walopiga simu, akapiga mtu mmoja simu akamwambia, shekhe, mimi nimekuota wewe kwamba watu wanafanya hija na nguo zao, wewe unafanya hija huna nguo. Afwan, hakumtaja kwamba ni yeye, alimwambia tu kwamba nimemuota mtu kwamba watu wanafanya hija na ihram zao, huyo mtu anafanya hija hali ya kuwa hana nguo hata moja. Sasa yule bwana alipata hofu kwamba asije akamzungumzia kwamba ndio shekhe, kwa sababu hajui maana ile ndoto, na hali ya kwamba mtu hana nguo kidogo haileti sura ya haraka haraka, haileti sura nzuri. Akamwambia, hii maana yake nini? Yule shekhe akasema, huyo mtu inaonekana amekwenda hija huyo. Akamwambia ndiyo, amekwenda hija. Huyo mtu hija yake imekubaliwa. Yule muulizaji alipoambiwa hivyo akamwambia, basi shekhe, huyo mtu wenyewe ndio wewe. Shekhe kabidi abubujikwe na machozi
Allah.
kuona kwamba ibada yake imekubaliwa na bishara akapata hapa duniani. Na alijuaje kwamba ibada yake imekubaliwa? Ni kwa hiyo hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba mtu atakapohiji alafu asiharibu hija yake ikakubaliwa hija yake, basi atarejea kama siku alizaliwa na mama yake. Mtu akizaliwa hazaliwi na nguo. Kwa hiyo alipootwa kwamba yeye anahiji hana nguo, maanake tafsiri yake ni hiyo. Kwa hiyo tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala na sisi atujalie katika hao. Dalili za kukubaliwa ibada ni kuzidisha wema zaidi ya vile ulivyokuwa mwanzo. Yaani huwezi ukafanya ibada kila siku alafu ukawa uko katika hali ile ile. Hapana, wema unazidi. Na wewe kama ulikuwa bakhili unakuwa karimu, kama ulikuwa ni mtu muovu unakuwa mtu mwema. Hii ni dalili ya kwamba mtu ibada anazozifanya zinakubaliwa. Ibada zozote, hata sala.
Allah subhanahu wa ta'ala anasema inna salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar, hakika ya sala inakataza mambo machafu na mambo maovu. Sasa ikiwa mtu anasali siku zote halafu anaendelea kuzidi, anasali anaiba, anasali anasengenya, anasali yeye ndo fattan baina nnas, yeye ndo mfitinishaji wa watu, watu wakagombana, haoni raha, watu wakawa wametulia, huyo ibada zake hazikubaliwi wala sala yake haijakubaliwa, kwa sababu sala ikikubaliwa inakukataza wewe na machafu na maovu. Kadhalika ibada ya hija ni katika ibada tukufu sana. Ikiwa imekubaliwa ibada yako, wewe lazima ubadilike, huwezi kuwa katika hali ya kawaida. Ikiwa umekwenda hija alafu umerudi uko katika hali yako ile ile au kuzidi kuporomoka chini, wewe ni mtu muovu. Kuna watu wanakwenda hija, wakirudi hapa inakuwa ni mfano mbaya kwa wengine. Sasa hili ni suala ambalo linaonyesha kwamba hija zao hazikukubaliwa. Kwa hiyo sisi tujihisabu na tumdhanie Allah subhanahu wa ta'ala dhana njema kwamba tumeingia katika wale watu ambao tumerudia kama siku ambayo tumezaliwa na wazee wetu. Sasa kama tumerudi hivyo, inabidi manake sahifa zetu, kurasa zetu za kuandikiwa maovu ziko safi. Kwa hiyo kama ziko safi, tuanze kujichunga mapema, tujichunge ili kwamba tusije tukazichafua mpaka ikifika siku ile ambayo Allah subhanahu wa ta'ala kapanga kwamba ndio siku ya kuchukua amana yake, turudi kwake Allah subhanahu wa ta'ala hali ya kuwa tuko wasafi kabisa. Na hivi ndivyo tulivyotakwa na Allah subhanahu wa ta'ala, wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, muabudu Mola wako mpaka ikufikie umauti. Kwa hiyo tuendeleze ibada. Kama tulikuwa tunasali sala za fardhi peke yake, tuzidishe na sala za sunna. Kama tulikuwa tunafunga funga ya Ramadhani, basi tuongeze na funga za sunna, hasa hasa siku za ayyamil bid, masiku meupe ambayo ni mwezi 13, 14 na 15. Kama utaweza kudumu na siku tatu hizi tu kwa kila mwezi, basi wewe utaingia katika wale wafungaji, kwa sababu utakuwa ni mtu ambaye umefunga, ni sawa sawa kwamba umefunga maisha yako. Kwa hiyo wafungaji wamewekewa mlango wao peponi maalum, Babu Rayyan. Mlango huu hawaingii isipokuwa as-saimun. Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika hadithi al-Quds, as-sawmu li wa ana ajzi bi, saumu ni yangu na mimi ndiyo nitakayelipa saumu. Ibada zote anazilipa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini kuiegemeza saumu kwamba yeye ndo atakuwa ni mlipaji ni kuonesha malipo ya saumu ni makubwa sana. Na kwa kuwa saumu ni siri baina ya mja na Mola wake. Kwa hiyo tudumishe ibada, pia tujiepushe na maasi. Na katika maasi makubwa sana basi ni ashirku billah, ni kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Qur'an, inna shirka la dhulmun adhim, hakika ya shirki ni dhulma kubwa sana. Ni dhulma ambayo unaidhulumu nafsi yako, kwa sababu matokeo ya shirki yatakupeleka katika jahannam ambayo bi'sa almasir, ni mafikio mabaya sana ambayo mtu hawezi kustahimili zile adhabu za siku ya Kiyama. Unamwona Sheikh Hafidh kasimama kwa sababu sijapewa dakika. Jana nilipewa dakika, sasa sijui leo sijatizama dakika kama tayari labda nimalizie. Na nieleze tu labda kwa sababu nimezungumzia kwamba shirki itakupeleka pabaya. Unajua, ili uogope moto ujue adhabu za motoni. Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye kwa kuwa ni kiongozi amepelekwa mpaka peponi na motoni, akaona mambo yalivyo, akaja akatuhadithia, akasema adhabu ya mtu wa chini kabisa wa motoni, mwenye adhabu ndogo kabisa motoni, maanake tunaweza tukasema huyo yuko VIP motoni, mwenye adhabu ndogo kabisa, basi huwa anawekewa Makaa mawili katika miguu yake kwenye nyayo, makaa anawekwa, anakanyaga yale makaa mawili. Akishakukanyaga, ukali wa makaa yale, ubongo unatokota. Huu ubongo unatokota, unachemka, unapwaga kwa makaa mawili tu aliyowekewa chini ya nyayo zake. Hii ndio adhabu ndogo kabisa ya mtu wa motoni. Sasa sijui wewe unahisi itakuwaje hali kama hii, kwamba unakanyaga moto huku ubongo unatokota. Kwa hiyo ni adhabu ambazo haziwezi kustahimilika. Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe katika kila la kheri na atuepushe na kila la shari. Wa akhiru da'wana.